Now, Migori County revenue officers and police in Macalder area are holding two suspects and a lorry that intercepted the vehicle at Luanda stopover carrying ethanol whose value has been estimated at 20 million shillings. According to the Nyatike Sub-County Revenue Officer, John Odemba, the suspects were cleared to transport rice bran but disguised ethanol in the nabbed bags.
Sita ndani, na hii gari ilikuwa inaescortiwa na gari mbili ndogo, moja ilikuwa nyuma na moja ilikuwa mbele. So ya mbele ilipita na ya nyuma ikasimama. So tulisimama hapo about 30 minutes tukiwauliza wamebeba nini, wakasema wamebeba rice jam. Nikawaitisha barua kutoka KRA, wakatupea barua ambaye imeandikwa Hispania.